Я, блядь, я закричу.
Baba, unafanya hapo dirishani kwa mke wangu?
Wewe tulia kwanza, sauti punguza, ongea kitaratibu.
Sasa kitaratibu vipi wewe mtu mzima unafanya nini hapo dirishani? Ah, una
Tulia, usipige kelele. Nimesikia kwa jicho langu na nimejisikia vizuri. Harufu nimeisikia mwenyewe kutoka kwenye pua yangu, na hapa nimechungulia, nimemkuta mke wako anakuwekea dawa, na zile dawa harufu yake ni dawa za kumfanya mwanaume kuwa zezeta. Tena naona kabisa unaenda kuwa zezeta mwanangu, kama kichaa chizi. Njoo uchungulie uone, chungulia. Mama mkwe, mama mkwe njoo, baba mkwe njoo,
Abe! Abe baba.
Baba, mambo gani bwana wewe baba nawe kuwa basi.
Блядь, я закричу.
Ah, nimeshakuja.
mama mkwe njoo.
Kuna nini baba?
Umemuona?
Ndio nimemwona.
Umemuona huyu mume wako alikuwa anakuchungulia, yani tena, alafu ananiambia baba, njoo muone mkweo, yani alivyojivua nguo.
Ha?
Kwa hiyo mumeo yeye anakuchungulia, anakuchungulia, inakuaje akuchungulie?
Wewe gombanishi
Hivi mume wangu.
Tulia, baba yako ameshasema, wewe useme ni nani?
Hivi mume wangu, wewe una akili kweli? Hautosheki huko ndani mpaka unakuja kunichungulia dirishani?
mke wangu sio.
Tulia bwana wewe, hebu toka, nenda ndani, toka, toka, nimesema nenda ndani. Alafu mama mkwe, kitu usichokijua, yule ni mwanangu mwenyewe, alishawahi kuugua kichaa chizi, akili zake haziko vizuri. Kwa hiyo kuwa makini, anaweza kabadilisha maneno ndani huko yakawa maneno ya ovyo ovyo. Tena kuwa makini, kaa naye mbali, asije kakukaba kakukaba kakukaba. Nenda ndani kamtuliza, asije kajinyonga. Yaani kitu ambacho cha leo kilichotokea lilikuwa ni shabuma, lakini mama mkwe lina viuno, linaonekana kabisa mwili wake umenona nona ibwani.